Kocha Begashe na mwenyekiti wa chama cha riadha mkoa wa Manyara Safari Ingi wanaeleza umuhimu wa kuwa na kambi za mafunzo kwa wanafunzi wanaofanya vizuri katika mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA.
Nilikuwa nazungumzia juu ya Kenya, watoto wale kwamba hazina yao ni kubwa. Mimi nimekwenda Nyahururu pale, wilaya ya Nyahururu pale, ni mazingira kama ya kwetu tu, viwanja ni hivi hivi vya udongo, maji, madampu, maji, madimbwi ya maji, wanakimbia barefooted. Lakini kwa sababu shuleni wanahimizwa michezo na unakuta wana compete, ukiwaweka na Watanzania hawa ambao sisi tunasema ni number 1 wengine kwenye 1500, 300 meters, 800 meters, yani wale utawapeleka Olympic, lakini kule wanawaweka ni benki kubwa ambayo haijawahi kutokea.
Na haijawahi hiyo bado.
Kwa hiyo after 10 years, bado kabisa wala hawajadaliwa hawajafikia huko. Ni 10 years, 20 years, wala Tanzania yote tunatafuta hatuna hata mtu mmoja.
Wakati Tanzania ukitafuta hiyo hamna.
Kwa hiyo tunaona sasa kufutwa kwa michezo hapa katikati kwa kipindi cha Mheshimiwa Mungai ilileta athari kidogo, na sasa malipo yake ndio tunayaona, lazima tulipe gharama za kukosea, kwa sababu mambo haya ya kuincorporate michezo pamoja na
Na elimu inatakiwa viende sawa.
elimu inatakiwa viende sambamba, kwa sababu ndio wakati wa kujifunza wa mtoto. Hana wakati mwingine wa kujifunza michezo peke yake, sijui na elimu ya darasani peke yake. Na dunia nzima inakubaliana na hayo maandiko ya wataalamu yaliyowahi kutokea duniani kwamba hii ni sahihi ukienda nayo pamoja. Hayakubaliani na ile principle ya kwamba okay, tunaacha hili kwanza alafu hili litafuata baadaye. Maana yake haiwezekani, kwa sababu training age na learning age itakuwa imeshapita.
Haiwezekani.
Sema
Jamii inafahamu kwamba hiyo riadha pengine ni ajira na inaleta fedha kwa taifa.
hawana ufahamu wa kutosha kiasi hicho, hawana ufahamu wa kutosha kiasi hicho. Ndio maana mimi kwa uzoefu, ukikuta kijana anakimbia mzuri, simuoni baba yake nyuma yake. Ukimkuta msichana akimbia, simuoni mama yake au kaka yake nyuma yake, kwamba anamsupport kiasi gani, kwamba kijana anatafuta, anaona kuna watu wanakimbia kimbia, anakwenda pale. Lakini jamii hawajafahamu bado kwamba michezo ni ajira, michezo ni fursa, michezo ni viwanda kama viwanda vingine, michezo ni ajira. Angalia wenzetu kule wanafanya nini Kenya. Kenya wenzetu wanapata sapoti kubwa.
Pamoja na mkoa wa Manyara na Tanzania kufanya vibaya katika mashindano ya kimataifa katika mchezo wa riadha ikilinganishwa na miaka ya 90, bado Tanzania inashiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa kama vile Jumuiya ya Madola na Olympic, na hivi sasa timu ya taifa ya riadha ya Tanzania inajiandaa na mashindano ya Olympic ya Tokyo, Japani mwaka huu. Je, magwiji hawa wa riadha wana matumaini na Tanzania kunyakua medali katika mashindano ya Olympic yatakayofanyika Tokyo, Japani?
Ukiangalia na sasa hivi tukielekea michuano ya Olympic hii ya Tokyo, unaona kweli kwa maandalizi mlikuwa mkifanya nyie na maandalizi yanayofanyika sasa hivi, tutapata medali kweli au ndio itabaki tu historia? Nyambui katuletea medali, Shahanga katuletea medali na Mzee Bai, yani itakuwa ndio historia tu basi.
Sio historia inayopendeza, kwa sababu Watanzania tuko wengi na watoto wanazaliwa kila leo, Watanzania vijana wako wengi, lakini inatakiwa watengenezwe. Kuna wajibu fulani ambayo imekosekana hapa ya kutengeneza vijana kwa ajili ya kuleta medali.
Huu wajibu anatakiwa wafanye nani?
Kila mtu katika eneo lake. Kwa mfano, tunaamini kwamba chama chetu cha riadha ina wajibu wa kuandaa wanariadha, lakini hapa hapa kuna Tanzania Olympic Committee wana wajibu pia wa kushiriki kuandaa wachezaji leo, sio kule, sio kusubiria dakika mbili za mwisho, lakini pia na serikali. Ni wajibu wa pamoja. Sasa hivi kila kitu wameachia wachezaji. Sasa wachezaji wengine pia hata huo uwezo wa kujilisha wenyewe wengine ni shida. Na niliwahi kusema kwamba kwa mfano hata hao wenzetu wanaoandaaga marathon hizi kina Kilimanjaro marathon kina nini na nini, wanaandaa michezo mikubwa na watu wanapata hela nyingi, lakini hawawalipii wachezaji. Wachezaji wanakwenda kwa hela zao, wanakwenda anatafuta hela ya nauli, hela ya kulala, hela ya kula. Sasa wachezaji wale hawatengenezwi. Ninakuwa nadhani kwamba kama tunataka kufanikisha mambo, watu wote washiriki, serikali ishiriki, au wenzetu wanaoandaa marathon waandae pia na sehemu watenge hela kwa ajili ya kuwasaidia hawa vijana wetu.
Wawasaidie kwa mfano, haya vijana wamefanya vizuri kwenye mashindano yako wewe, haya wengine wanawapa zawadi, sawa, ndio inaishia pale, hakuna follow up. Anatoka mtu labda ametoka Katesha, ametoka wapi, anafika pale Kilimanjaro hajapata kitu, amekopa hela ya watu, amekopa labda kila kitu amekopa kutoka alikotoka. Anafika pale amekosa, anaogopa hata kurudi nyumbani kwa sababu
Yeah, ana deni tayari nyumbani.
yeye hakufanikiwa, ana deni tayari. Kwa hiyo kwa kweli mazingira ya leo na wakati ule ni tofauti sana.
Tunakwenda kwenye mashindano ya Olimpiki ya Japani. Wafanye nini Watanzania? Na maana kwa jinsi mlivyokuwa mkifanya mazoezi nyie ni tofauti na sasa hivi. Kifanyike nini angalau basi tuweze kurejea na medali?
Sisemi wasifanye kitu, wanafanya, lakini kwa kiwango ambacho ni cha chini sana. Mpaka dakika hii hatuna kambi yoyote ya watu wa Olympic. Hakuna kambi. Kwa hiyo ni juhudi za wachezaji tu. Kwenye riadha watu wawili tu wamequalify. Ambao na wote ni wa marathon. Hakuna mtu wa mita 5,000, mita 10,000, mita 1,500, mita 800 hawapo, lakini si kwamba hawapo, hawajatengenezwa. Na ukisema kwamba tufanye nini sasa hivi ili tulete medali Olympic,
Tumeshachelewa.
tumechelewa.
Kwa hiyo nataka kuniambia tusiwe na matumaini ya Japani.
Hapana, hapana, kuna vijana wanafanya mazoezi, Simba wanaweza kaleta medali. Sasa this is a probability ya mtu mmoja na yule mama. Sasa inatakiwa, hatutakiwi tuende na probabilities peke yake, tunatakiwa tuende na possibilities, ikiwa na kiwango kikubwa kwamba kwa mfano ungekuwa unaweza ukapeleka wachezaji 10 ambao viwango vyao vimefanana, lazima mmoja atachomoka. Sasa huyu mmoja wa wawili wakiumia, maana hatuna mtu wa mita 1,500, hatuna mtu wa steeplechase, hatuna mtu wa kama nilivyokuambia. Kwa hiyo hatuna watu.
Kwa hiyo inaonekana itakuwa ni kazi ngumu.
Yani sasa matumaini ya ajabu, yani kwamba sisi tunaishi tu kwa matumaini. Kumbe tungeweza kuandaa. Kwa mfano sasa hivi wenzetu nchi zingine za wenzetu wameshajipanga mwaka 2024,
Sio 20, ni 24.
sio 20, 24.
Nategemea maandishi viongozi wa sasa wanaandaa timu vipi na wameandaa kwa utaratibu ipi? Olympic inafanyika Japan. Je, hali ya Japan na Dar es Salaam inalingana? Je, inalingana na Mbulu?
Kocha Begashe anasisitiza kuwa timu ya taifa ya riadha ya Tanzania inahitaji kuwa na makocha mahiri.
The highest qualification katika IAAF ya mwalimu ni daraja la 4. Sawa? Na huyu anaitwa ambaye anaweza akafundisha mchezaji wa Olympic na anaitwa elite coach. Elite coach, ukishafikia nafasi hiyo ya elite coach, sawa sawa, diploma, wewe hakuna mwalimu mwingine zaidi yako juu yako.
Sawa sawa.
Mimi najua, mimi ni one of them. Sawa bwana. Nimekuwa nimehitimu chuo kikuu Kenya hapo, Kenyatta University, ikiwa supported by IAAF. Unaona bwana, hiyo ni chuo ambacho kimeteuliwa Afrika, sawa, Afrika hii kutrain African speaking English speaking countries kwenye IAAF. Wewe na wanakueleza kule, wewe you are elite coach. Hakuna mtu mwingine anajua science hiyo, hawezi kushindana, hawezi coach chini ya huyo ya hiyo level, hawezi kumgroom mtu akashindana kwenye Olympic Games, haiwezekani.
Haiwezekani.
Anajua nini? Anajua nini? This is pure science. Eh? Energy systems nini na kila kitu hajui. Unamwambia mtu wetu kwa sababu anakaa na nini rafiki yako kwenye chama na nini, yani that's where, yani unalia machozi mtu unayeelewa.
Kwa hiyo hapa ni hilo ni kosa kubwa sana tunalifanya.
Yani utashindanaje na mtu ambaye wewe you go to Eldoret, unaniambia utakwenda Eldoret, watakwambia high training nani, high level training institute kule, watauliza mwalimu yote qualifications za walimu ni nani? Wewe utashinda, huyu yuko level hii na huyu yuko level hii, anajua nini? Haya vitabu maelfu ya science zote hizo unajua nini? Mdumu alete Olympic medal, wewe umemweka mtu mjinga. Mjinga kwa maana sio neno baya, ni neno ambalo ni kwamba hajui
Yaani utaalamu huo haufahamu.
utaalamu hajafahamu. Kwa hiyo hilo ni kosa kubwa. Na kwa nini wizara isiulize Bwana, sasa tunakwenda vitani, ni Olympic season. Unaona bwana? Tunataka somebody na kwa kweli kuna sawa ni association, lakini mkono wa serikali si uko kule.
Upo.
Waziri lazima demand. Bwana, tunataka hao watu watakaofundisha hatuna Tanzania, na kama hatuna twende shuleni tuwapeleke shuleni. Ya nini kuhangaika na watu ambao nani, sisi hatuna hizo nani qualification.
Okay.
98 nimefundisha timu ya taifa kwenye Commonwealth Games. Nimeleta medali mbili. Gewa Isuja, Mrussian. Zote za marathon. Sasa ukiniuliza juu ya medal, I know how to bring the medals. Nilikuwa nafundisha Nyambui pale Makongo.
Kwa hiyo
Mimi na Nyambui tumefundisha timu hiyo. Sasa wewe yani people are there, people are there, lakini watu wamelala.
Kwa hiyo kumbe watu wa Medo mpo.
Je, kuna haja ya kuwa na kambi ya timu ya taifa ya riadha wakati wa kujiandaa na mashindano ya kitaifa na kimataifa kama ilivyo kwa nchi za Kenya na Ethiopia?
Poor, nobody is ready to sponsor these training camps. Kenya zinakuwa sponsored na wachezaji maarufu wa zamani, akina Kiptanui, akina Kipchoge, akina nani, wale wote mastars. Na kampuni za dunia zinaziangalia hizo camp kwa sababu put in money. You go there and see hiyo system kwamba wale hao watu hata tukiinvest, hata tukiwasaidia, wana kitu watakachokifanya. Huku hakuna naye mwenye interest. Kwa hiyo
Bai ikajenga kule lakini iko Dar es Salaam.
hata angekaa Dar es Salaam, lakini yule wanamhesabu kama alikuwa hero ni hero mpaka sasa legend. Huwezi kwa sababu history huwezi kuibadilisha still, lakini hawaoni kama kuna kitu kinachofuata baada ya Bai. Kwa hiyo wafanye hivyo, kama tunaweza tuka establish training camps, wale talents wanapokuja likizo wakaenda pale. Pili, watafute, wasidharau professionalism.
Magwiji hawa wanasema kujengwa kwa kituo cha mafunzo ya riadha kama kile cha Eldoret nchini Kenya itasaidia kutoa mafunzo sahihi kwa wakimbiaji na pia kitaongeza kipato, kwani licha ya kutoa mafunzo kwa wanariadha wanaosaka medali, lakini kitakuwa kivutio cha utalii.
Na wazo ndio hilo, na nimeanza, lakini bado kuna mapungufu madogo. Tuseme kama kwangu huku kuna eneo tayari, lakini kuna mapungufu ambayo mengine labda yako nje ya uwezo wangu, lakini ya kwangu peke yangu haiwezi kuwa ndio ikabeba Tanzania. Mimi ni mmoja kati ya watu wanaofikiri vitu kama hivyo, lakini natakiwa tufikiri wengi ili tuweze kuwasaidia. Lakini pia mwisho wa mwisho kuna wale ambao ndio tuseme nini, wale wanaowajibika kuhakikisha kwamba Tanzania inakwenda kushiriki na kushindana, sio kwenda kushiriki. Unategemea kupeleka mfano haya, unataka watu waende, wataendaje kama hawatrain na hawapewi nani, hawapewi mashindano ya mara kwa mara? Unajua mtu anaweza kutrain lakini hapati mashindano, hapimwi. Hata wanafunzi shuleni anapimwa. Kwa hiyo natakiwa kwanza wawekwe kambini, wawe chini ya mtu ambaye ni mtaalamu, ikiwa ni pamoja na madaktari, wapewe vyakula vinavyofanana na mazoezi wanayofanya. Maana unaweza kukuta kwamba hata chakula chenyewe wanachokula hao wanariadha hailingani na mazoezi wanayofanya. Wengi wanaishia kwenye injuries.
Ni matumaini yangu mtazamaji wa makala haya umejifunza vya kutosha. Ni mtayarishaji wako Malio Cheto, kwa niaba ya mpiga picha wangu Joakim Kapembe, kwa heri kwa sasa.